Walioanza kampeni za uchaguzi mkuu ujao kabla ya wakati wakemewa. Umoja wa Nchi za Kiarabu waunga mkono jitihada za kuishawishi Israel kuruhusu misaada ya kibinadamu kwenda Gaza. Na katika michezo, fainali za kombe la dunia zaingia siku ya tatu Afrika ya Kusini. Habari za usiku wapenzi watazamaji popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Makamu wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein amesema wana CCM ambao hawako tayari kufuata taratibu na maelekezo ya chama kwa kufanya kampeni kabla ya wakati hawafai na bora waondoke. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Makamu wa Rais Dr. Shein amesema hayo kisiwani Zanzibar wakati alipokuwa akizungumza na viongozi wa CCM ngazi ya matawi, wadi, jimbo pamoja na jumuiya za chama katika wilaya mjini kisiwani Unguja wakati wa ziara yake ya kichama katika mkoa wa Mjini Magharibi. Dr. Shein ambaye ni mlezi wa CCM wa mkoa huo wa Mjini Magharibi amesema chama kimetoa fursa watu waombe nafasi ya uongozi, lakini swala la kufanya kampeni kabla wakati hilo ni mwiko ndani ya chama.
Kipindi cha kampeni kimewekwa kwa taratibu maalum. Utaruhusiwa ufanye mchana kwa saa maalum, utaruhusiwa uende kwa wenzio waombe kura wakusaidie kwa taratibu maalum. Tunataka tuwanasihi sana ndugu zetu hawa wazingatie taratibu za chama, na sisi viongozi tuwaelekezeni hawa, kwa sababu wengine wapya kwenye kiringe hichi cha siasa hawaelewi maskini. Wao wakifika, wengine wanatangazania. Sasa akishatangazania tena anatangaza na dhamiri na kila kitu, anamaliza kabisa. Anamaliza.
Makamu wa Rais Dr. Shein yupo Zanzibar kwa ziara ya siku mbili kuangalia shughuli za chama. Pia alipata fursa ya kuzindua tawi jipya la CCM huko Chumbuni Kiungani na kuzindua ujenzi wa tawi la Mwembeladu. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Wakazi wawili wa kijiji cha Mnanila wilayani Kasulu mkoani Kigoma ambao wamekwamisha ujenzi wa barabara ya lami toka mjini Kigoma kuelekea katika mpaka wa Tanzania na Burundi wamesema wanafanya hivyo kutokana na malipo madogo ya fidia walioyapata. Kutoka Kasulu, mwanahabari wetu Deogratias Nsokolo anaripoti.
Wamesema wao hawatabomoa nyumba zao kupisha ujenzi wa mradi huo mkubwa, na tayari wamelifikisha suala hilo kwa waziri wa miundombinu kutokana na kutoridhishwa na maamuzi ya wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Kigoma.
Lakini ajue kwamba yeye ndiye amesababisha barabara hii isijengwe kwa vipimo vyake alivyofanya vya ujanja ujanja. Nyumba yenye urefu kama mita 50 au mita 60, yeye ameweza kulipa kama mita 10 nyumba ya pamoja. Sasa zile mita 50 zingine zilizobaki ziwa za nani?
Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Kasulu Bibeti Machangu amewataka kubomoa nyumba zao kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa, na kama hawakuridhika wafikishe malalamiko yao katika ngazi zinazohusika, ambapo meneja wa TANROADS mkoani Kigoma Bwana Harun Sekuku amesema mkandarasi atabomoa nyumba hizo ujenzi utakapofika eneo hilo.
Hawa watu wameshapokea fidia ya nyumba zao. Kama kuna huyu mmoja ambaye ameshapokea milioni 8 kutoka serikali, na baada ya kupokea milioni 8 anasema hataki nyumba yake ivunjwe. Wewe huoni kama hii anataka sasa kuibia serikali? Kwa hivyo mimi nimemwambia kwamba aendelee kutoa ushirikiano, barabara itengenezwe. Akumbuke kwamba hii barabara ni kwa ajili ya jumuiya kubwa zaidi upande wetu na hata upande wa Burundi. Lakini baada ya hapo yeye aje sasa ofisini ili sisi viongozi wa serikali tuendelee kuongea na TANROADS tujue nini itawezekana kurekebishwa namna gani.
Nikiripoti kutoka eneo hili la mpaka kati ya Tanzania na Burundi katika kijiji cha Mnanila katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo wa ITV.
Sakata la kanisa la Anglikana katika dayosisi mpya ya Ziwa Tanganyika mkoani Rukwa la waumini wake kuendelea kugomea matokeo ya uchaguzi wa askofu mpya na kugoma kuingia kanisani kwa wiki 5 sasa halijapata ufumbuzi.
licha ya kutembelewa na askofu mkuu wa kanisa hilo nchini Dr. Valentino Mokiwa. Mwanahabari wetu Joshua Joel anaripoti.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo la Anglikana wakiongea mjini Sumbawanga wamesema kamwe hawataunga mkono kusimikwa kwa askofu mpya wa dayosisi hiyo Mchungaji Kanoni Kasagala ambaye alimshinda vibaya aliyekuwa askofu msaidizi aliyekuwa madarakani Mchungaji Marco Badelea katika uchaguzi unaotuhumiwa kugubikwa na vitendo vya rushwa.
Kwa msimamo wa kanisa la Anglikana, kwa sisi watu hapa Sumbawanga tumeamua kwamba hilo jambo halitowezekana na hatukubaliani nalo kamwe. Wakamsimike huko Mpanda, na baada ya hapo huko Mpanda kuwe dayosisi na sisi tukae neutral.
Tupa mwiba mkali mno kwa kazi ya Mungu, wametuchoma kwa sababu tuna wiki 5 hatujasali, hatujaingia ndani ya ibada.
Waumini hao waliendelea kumsubiri kiongozi wao huyo mkuu wa kiroho ambaye licha ya kuchelewa kufika, lakini pia alikuwa mkali na asiyetaka kabisa uwepo wa waandishi wa habari mahali hapo, na pia kutotaka kusikia la yeyote zaidi ya kumsimika askofu mteule, hali iliyosababishwa kuzomewa na baadhi ya waumini. Kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Joshua Joel, ITV.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Jakaya Kikwete amesema CCM inapaswa kuweka mikakati ya kuwaingiza wasomi ili kuleta maendeleo na matumaini ya kuendelea kushika dola kwa miaka ijayo. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa shilingi 1,200,000 na wanachama wa CCM wa vyuo vikuu vya Dodoma kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea urais kwa tiketi ya CCM katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere manispaa ya Dodoma, Rais Kikwete amesema CCM kwa kuzingatia umuhimu wa vijana wasomi imetoa kipaumbele katika elimu, ambapo katika bajeti ya mwaka huu ya serikali imetenga shilingi trilioni 2 kati ya trilioni 11 kwa ajili ya kuendeleza elimu.
Nawashukuruni sana kwa mchango wenu wa kunichangia fedha za kulipia fomu za uteuzi. Natambua sana mchango wenu. Nachambua sana umuhimu wa nyie vijana kujiunga na chama. Niliyoyaona leo ni uthibitisho kwamba chama hiki kitaendelea kuongoza kwa miaka mingi ijayo. Tarehe 21 nitakapokwenda kwa Mzee Makamba kuomba fomu, nyinyi mmenipunguzia mzigo.
Akisoma risala kwa niaba ya wanachama wa CCM ya vyuo vikuu vya Dodoma, Bi Edra Mamoto amesema licha ya wanachuo kukabiliwa na mitihani, wameamua kutenga muda wao wa kufanya maandamano ya kuunga mkono na kumpatia fedha walizochanga ili waweze kuchukua fomu kutokana na mchango aliouonyesha katika miaka 5 wa kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususan katika sekta ya elimu na kuwezeshwa kujengwa kwa chuo kikuu cha Dodoma na kuvipandisha hadhi baadhi ya vyuo ikiwemo chuo cha mipango Dodoma.
Katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, halmashauri ya manispaa ya Dodoma, Henry Mabumo, ITV.
Wataalamu wa sekta ya maji nchini wametakiwa kufuatilia uchimbaji holela wa visima vya maji na kuhakikisha sheria na taratibu zinafuatwa ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza yakiwemo ya kuharibu mifumo ya maji chini ya ardhi. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.